Bwana Yesu asifiwe. Are you ready? Mwambie jirani yako uko tayari? Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, be ready for your results. Kuwa tayari kwa matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tofautisha kuabudu katika mila na desturi ya kawaida na tofautisha kuabudu katika roho. Unapoabudu katika roho, kuna vitu extra Mungu anavifanya. Kuna mwanangu mmoja hata sijamwandaa, lakini nataka tupate kitu, alafu then nitaongea very little, very short, alafu then I'll speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kwa kifupi, alafu nitatamka neno, utaondoka kurudi nyumbani with your testimony. Bwana Yesu asifiwe. Alphonse, njoo. Naomba mic. Aya. Mwanangu, ulikuja kwenye ile ibada ya mara mwisho ya Fagia Fagia. Ilikuwa ni tarehe 30. Si ndio? Najua hujajiandaa. Lakini labda Mungu anakupa ubosi ofisini, huwa unaongea na hivi mbele za watu.
Amen, amen, amen.
Si unaona kalisifu? Angekuwa mwingine hapa angekuwa anatoa macho. Today leo nataka nikuoneshe on how you can provoke your miracle. Namna gani unavyoweza kuchochea muujiza wako. Namna gani unavyoweza kuchochea matokeo ya kile ambacho unataka Mungu akifanye kwenye maisha yako unapokuja kwenye nyumba ya Bwana. Amen.
Amen.
Na siku hiyo Jumamosi nilifundisha juu ya nini?
Ilikuwa ni siku ya uliombea kuhusu hela.
Hela, eh?
Yeah.
That day Jumamosi nilikuja ni kibinadamu, I was very tired. Nikaja nikasema tu leo nina kutamka tu neno la kumshukuru Mungu. Lakini nilipokuja hapa, nilipo stand here, sina hata neno la kuzungumza. Mungu akaniambia declare miracles. Tamka miujiza kwa watu. Tamka miujiza kwa watu. Kwa hiyo na Alphonse naye alikuwepo kwenye hiyo ibada. Kwa hiyo nikatamka about the grace of money, sio?
Ulitamka about the grace of money.
Na wakati unakuja kwenye ibada, hela ulikuwa nayo?
Kiukweli sikuwa na hela kama wiki 2-3 nyuma. Yaani sijawahi ku experience kwa miaka miwili mitatu nyuma kutokuwa na hela. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza sana. Yaani ifikie kipindi natakiwa nilipie watoto ada. Yaani sikuwahi ku experience hiyo shida.
Kwa hiyo kwa kawaida yako wewe waga haufanyagi, haulipi ada kwa zimamoto.
Ya, silipai kwa zimamoto. Na watoto wangu na watoto wanne, watatu walikuja hapa na wote wako shule. Sasa siku ile katika ibada ya fagia fagia nilikuwa niko na mke wangu, tulikuja, tulichelewa kidogo lakini tuliwahi kwa maana ya ibada. Yaani nakuja njiani mke wangu ananiambia mbona kama una mawazo, naendesha lakini kama na mawazo kwa sababu mimi siwazi, yani siwazi ibada, nawaza hela.
Hela. Hilo nalo jambo jema kuwaza. And I'll tell you the benefit. Nitakwambia faida ya iko alichokuwa na kiwaza. I'll tell you today. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wakati tumekuja kwenye ibada ya fagia fagia, Pastor John akawa anaombea watu wote, nikawa nimepokea, nimereceive pamoja na mke wangu, lakini tukiwa njiani akawa anasema sasa leo ni tarehe 31 na anasema tarehe 30.
30 ilikuwa.
Alafu anasema tunapokea kabla ya mwisho wa mwaka, tunapokeaje?
Imagine nimetamka neno tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Maana yake hapo tunahesabu ni siku moja, sio? Tena na kwa kuwa mwaka unageuka saa 6 usiku, maana yake we count on hours, sio? Masaa, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo Jumapili ukaja kanisani.
Jumapili nikaja kanisani kama kawaida.
Ukatoka kanisani.
Nikaondoka kanisani mchana.
Hela hamna hapo.
Bado hela hakuna, lakini kama wiki 2 nyuma tulienda kwenye akaunti zetu tukakwangua hela zote. Tukasema sisi hii ambayo ipo haitoshei ada, sasa tuifanyie nini? Bora tuipeleke yote kanisani, Mungu mwenyewe ndo atajua. Jumapili tumetoka kanisani hapa, nikawa
Familia yako inaitwa, familia yako iwe heri. Mama naye alikubali.
yuko pale. Kwa hiyo Jumapili tukawa tumerudi nyumbani, tukafika tukala, nikiwa bado na imani ile ile, lakini kinyonge, nikawa nimefungua tu iPad naangalia mahubiri. Nafikiri ilikuwa ni issue ya sikuangalia jana yake ile mapambazuko, kwa nikawa nairudia. From nowhere nikakuta kuna missed call kama 4, kuna watu ambao nilikuwa nawadai hela wakawa wamenipigia, yani nikakuta missed call na message nyingi kwamba uko wapi. Na simu nikawa masaa mawili nyuma niliweka pembeni kwa sababu nilikuwa sijui issue yoyote, sina deal yoyote.
Wanaume na hela. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa
Ukiona mume wako hawazi hela, funga kavu hata saba.
Kwa sasa nilivyoona zile missed call, nikamwita mke wangu, nikamwambia leta zile nani za ada. Tukawa napiga hesabu, akaniambia nipige picha utapoteza hii. Nikamwambia a, sitapoteza. Hizi missed call nikipiga zitakuwa ni za hela. Na kweli nilipopiga nikakuta nimepata ada za watoto wangu wote watatu. Na kimsingi sio pesa ndogo, siwezi kuitaja, lakini shule za kisasa pastor zinafahamika.
Maokoto.
Kwa nikaweza kufanikiwa kupata ada, mahitaji mengine, stationaries, kila kitu kikawa tumekamilisha, na mpaka sasa wanaenda kuendelea shule kesho bila shida yoyote. Amen.
Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana Alphonse. Usipojua namna ya kuprovoke your miracle, hakuna ambacho utaweza kukipokea. Kitu cha kwanza ambacho it is very important ili uweze kuchochea your miracle, muujiza wako, ili uweze kuchochea matokeo unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, you need to have a seed. Mwambie jirani yako, you need to have a seed. Mwambie lazima uwe na mbegu. Lazima uwe na, lazima uwe na, lazima uwe na mbegu. Leo nitafundisha kwa discussion just for a few minutes after then I will speak a word. My prayer today is very simple, but I assure you utaondoka na matokeo yako. Hebu discuss na jirani yako, mwambie una mbegu, au mwambie mbegu yako ni nini. Mwambie jirani yako lazima uwe na mbegu, ila kizungu ndo kinanoga, you need to have a seed. Discuss, discuss. The group discussion, discuss. Discuss. Naomba mic. Upande huu naomba mtu mmoja aliye shujaa na mwenye majibu ya kueleweka.
Kwa sisi ambao tulivyoelewa, mbegu ni moyo wa kumpenda Mungu, ambapo unaambatanisha na kitu ambacho unafungamanisha na ile nia ya ndani ili Mungu aweze kutenda.
Mjipigie manusu robo, hata sio nusu. Makofi nusu. Ah, robo sio nusu. Okay. Naposema a seed is a point of your need. A point of hitaji lako, that is a seed. Hitaji lako, that is a seed. Kunaposema mbegu ni lile hitaji lako, kwa sababu sadaka ili ibebe thamani ni lazima itoke katika hitaji ambalo unalo. Thamani ya sadaka, hapo nisiingie kwenye sadaka, nije hapa kwanza kwenye issue ya hitaji lako, that is a seed. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu ili uweze kuprovoke, ili uweze kuchochea ule moto in the house of the Lord, ili Mungu haweze kubadilisha ratiba kwa ajili yako, ni lazima ndani yako uwe na uhitaji. Sio kusema wanijua vyema Bwana, wanijua. Okay, Mungu anakujua vyema, lakini lazima you need to have a point of your need. Lazima uwe na point of your need. Mwambie jirani yako, you have, lazima uwe na a point of your need. Na kwa sababu hiyo ya watu wengi kukosa kuwa na mbegu, ndio maana watu wengi wanachanganya kati ya maombi na ibada. Mbegu sio maombi. Listen to me. Mbegu sio nini? Mbegu sio nini? Lazima moyo wa ibada. Ibada ni moyo wako, na mwaka huu amua kumwinulia Mungu wako ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Utajiondolea kuwa na prayer point 50 kwenye diary ambazo mpaka mwisho wa mwaka hakuna majibu. Listen to me. Utajiondolea kuwa na nini? Na prayer point 50. Natoaga mfano huu na leo narudia. Mwaka 2013 kama sio na 12. I was very broke. No money. Heshima kuheshimika, watu wananiheshimu kwa sababu I have God. Nanunua viwanja, nadhulumiwa. No money, no money, no money. I'm serving the Lord. Na usafiri wangu ulikuwa ni pikipiki ya one of my good driver wa pikipiki anaitwa Masawe. Masawe alikuwa ni kama dereva taxi, nilimtraining kwamba ukija mahali ukiwa nimekaa na watu, hata kama unifuata usinichukue kwanza, tunza status. Unajua duniani watu wanakuheshimu kabla hawajakuheshimu kwa appearance yako ya mavazi. Status. Status matter a lot. I'm telling you, status matter a lot. Matter a lot, matter a lot, matter a lot, matter a lot. Nije nyumbani kwako pale kukuombea, kukufikiri kuweka wakfu nyumba yako. Na sweat nimeshuka kwenye boda boda. I'm telling you, kama hujawahi kuniona naendesha gari, you won't respect me. Utasema there is something wrong kwenye umiliki kwenye huyu mtumishi. I'm telling you, that's the way human being we are. Kwa Masawe nikawa nimemtrain vizuri sana, pikipiki yetu safi. Kwa kama naenda kuhubiri asubuhi, lazima nifike mapema. Nilikuwa na utaratibu wa mahali popote ningeenda kuhubiri lazima nifike mapema kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo saa 9 Masawe atanisubiria pale. Mfuko mmoja nimebeba makoti yangu, koti langu la suti. Tunaenda. Tukiwa tunaaga mwaka, my heart was fell down. Moyo wangu ulikuwa umeinama sana. Natakiwa kwenda kuhubiri Bunju A. Moyo umeinama, moyo umeinama, moyo umeinama. Kwa hiyo nikiwa ninaomba, Mungu akaniambia no, stop, nataka ibada. Nataka ibada. Nataka ibada. Nataka nini? Nataka ibada. Sasa najiuliza, ibada maana yake nini? Kwani hapa napoomba sio ibada? Akaanza kunipitisha kwenye scriptures. Nikiwa kwenye, I was crying, nalia, ananipitisha kwenye scriptures. Ananipitisha. Alafu baadaye akaniambia nakupa a seed, mbegu. Akaniambia tu identity. Identity. Hapo ndipo turn around ya maisha yangu ilipoanzia. Akaniambia next year mbegu yako ni hii. Identity, identity, utambulisho. Utambulisho. Utambulisho, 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 utambulisho. Akanambia utambulisho, utambulisho, utambulisho. Nimeenda kwenye ile ibada, nilipo stand to on the altar, manifestation zikaanza. Sio kwamba sijawahi kumwona Mungu akifungua watu, but that day kuna vitu niliona vya tofauti sana. Kuna vitu niliviona vya tofauti sana. Listen to me. Ukiwa hauna mbegu, kama hauna point of your need, hakuna kinachoweza ku work out. Tofautisha msisimuko na tofautisha uhalisia. Uhalisia ni lazima uwe na a point of the need. Hivi haujawahi kuona you need something na unaenda kwa mtu ambaye unaona atakusaidia, alafu ukifika tu, okay, ngoja nikupe mfano mmoja. I have my uncle, anajipenda sana. Yaani ukienda kwake akiwa anashuka gorofani unasikia tu harufu ya perfume. Nakupa very simple, simple tu mfano. Unaona? That day nikasema leo nikipata a new perfume, then expensive one, I'll be so happy. Nikajiambia tu hivyo. Basi nikiwa na drive, Mungu akaniambia hivi juzi uliona misikolo yake ilikuwa nakutafuta. Unaona?
Nikampigia, akaniambia niko nyumbani nasafiri usiku huu. Nikamwambia nakuja. Nilipoenda tukaanza kuzungumza other issues. Other issues. Tukamaliza. Let me tell you something. Tukamaliza agenda aliyokuwa ananitafutia. Tukaanza kutaniana pale, tukacheka. Nikawa naelekea kwenye gari, akanishika mkono hivi. Akaniambia I forgot something, nimesahau kitu. Akarudi mwenyewe, hakutuma mtu. Akaja akaniletea that perfume. I'm telling you, hiyo perfume ni dola 1000. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na gari changu kinaitwa Carina TI, nikaipulizia kwenye gari nikasema wow. Nikamwambia uncle, wakati nakuja hapa nilikuwa nafikiria perfume. Akaniambia huwezi amini, hii perfume kila siku ina miezi mitatu, kila nikisema ya kwamba naitumia, I don't use it. I don't use it. I don't use it. Listen, sikumuomba. Sikufanyaje? Nilimuomba? Sikumuomba, ila a point of the need. Ila mbegu ya uhitaji niliyokuwa nao. Sawa? Ikasababisha yeye akaenda akaichukua akaniletea. Akaniambia, uncle, have this. My dear, I'm here to tell you, when you come to church, mwaka huu zamilia kuwa na a point of the need. Mwaka huu zamilia kuwa na mbegu. Mwambie jirani yako, zamilia kuwa na mbegu. Mwambie zamilia kuwa na mbegu. Mgeukie jirani yako, mwambie zamilia kuwa na mbegu. Mwambie zamilia kuwa na mbegu. Mwambie zamilia kuwa na mbegu. One day, nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha kama hivi. Na usiku mzima I was praying, naomba. Naombea Mungu, mbona nasikia kuna kitu kinanitesa ndani? Ije hii ni season ya mimi nianze, maana nishashuhudia sana nyumba kwa nyumba. Je, hii ni season yangu nianze kwenda kwenye mapoli vijijini, nianze kuhubiri injili nikiwa likizo. I was praying, I was praying. Sasa unajua mvua ilikuwa ni kubwa sana. Nikajikuta muda umefika, nasema niende nikasali wapi? Nikaenda kwenye kanisa. Nilipofika, pastor akaanza kusema, leo nimechelewa kusoma ibadani, si kawaida yangu. Kenda kutoka nyumbani, Mungu ananishika. Lakini Mungu amenituma for some people. Mungu hajanituma kwa ajili ya watu wote. Ila kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Muda wako wa kwenda kwenye shamba, tena kwenye shamba ambalo alitamaniki limefika. I'm telling you, nguvu za Mungu zilinigusa huko huko. Any true man of God anaposimama madhabahuni, anasimama as a problem solver. Anasimama kwa ajili ya kutatua nini? Matatizo. I remember 2016 niliattend kesi moja ya mtoto wa shemeji yake ya mmoja wa watumishi giant kwenye nchi hii. Nilipo attend ile kesi, yule mtu alifunguliwa. Yule mtumishi akasema, I wish ni akaambia nika kijana tu. Sasa pata picha 2016 ilikuwaje? Nika kijana tu. Nikalipiwa tiketi ya ndege mpaka Mwanza. Alikuwa na semina Mwanza. Kafika Mwanza, nakwambia heshima unaangalia kwenye mapokezi. Kwa hiyo ni gari yake vinane ikaja kunipokea. Tukaenda kwenye hoteli, nikaambiwa tena nalala hoteli hii. Basi nikasema, hapa nywe tena chai. Na mambo nilionayo mengi kwenye moyo wangu. Let me focus. Basi ikafika sasa nimeenda na only one day, kwa sababu kesho yake natakiwa niondoke, natakiwa nianze seminar Dar es Salaam, usharika wa Nanasifu Kinondoni.
Tulipoenda, akati anafundisha, akati anafanyaje? Anafundisha, ghafla akaangalia upande ambao nimekaa, na nilikataa kukaa mbele, nilikataa kukaa VIP, nikaenda kujichanganya na wanazengo. Wakati anafundisha, ghafla akasema nasikia mzigo unapasuka ndani yangu. Akasema tu, Joshua, Joshua, songa mbele, ukuta wako umeanguka. I'm telling you, nilipokea kitu kikubwa sana. After the seminar, mpaka sasa inaisha, niko naogelea na shangalize tu. Sasa yule ambaye nimeenda naye amekaa pembeni hapo. Akanichukua akaniambia, mwalimu anataka mkapate chakula. Mtumishi anataka mkapate. Tukaenda kule nyuma anapokaa. Tulipofika tu akanikumbatia akaniambia, it is done, it is done, it is done, it is done. Na mimi nakuuliza leo, what's your point of your need? Muulize jirani yako nini? What's your point of your need? Nini hitaji lako? Nini hitaji lako? Kwa sababu let me tell you something. I can come here, I can speak words, words, maneno na maneno nikatamka. Lakini kama haujaunganisha hitaji lako na neno linalotamkwa, hakuna kitakachozaliwa. Listen, maombi ni listen to me. Kama hauna seed, kama hauna mbegu, maneno yako yanakuwa ni mbolea. Sasa mbolea unaiweka kwenye ardhi ambayo haina mbegu, nini kitazaliwa? Kwa kuna watu mna mbolea nyingi sana kuliko kuwa na mbegu. Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako mwambie una mbolea, una mbegu. Mgeukie tena. Mgeukie tena. Mgeukie tena. Mgeukie tena. Ukiwa na mbegu, listen to me. Ukiwa na mbegu na mtumishi akatamka neno, I'm telling you, hilo neno linaenda straight kwenye ile mbegu. Neno hilo linapoenda kwenye hiyo mbegu, kazi ya hilo neno kutoka kwa mtumishi linapoenda kwenye mbegu ni kuhakikisha hiyo mbegu muda huo huo inatoa matokeo. Let me repeat. Kuna kipindi nilikuwa nafunga kavu 3, 5, na unapomaliza, listen to me, unapomaliza unaenda kufungulia chapati yale kwa mantilie, kwa malishe, chapati na maharage yale ya sukari. Kikawaida utumbo ambao haujala for 7 days, ukila hivyo vitu tumbo linakuwaje? Na wahakikishia nilikuwa nakula na sizuliki. Lakini I'm telling you, nikila leo I'll get some pain. Kwa sababu gani? Leo mbegu ya kufungulia maharage haipo. Kwa nikifunga nitaanza kufungulia nini? Na mushroom, supu ya uyoga, supu ya boga, alafu nakula upole pole, unaona huku na relax na upepo wa kizungu na kupiga, unaona? Lakini by then, kwa nini sikupata madhara? Kwa sababu nilikuwa kwenye point of my need. I'm here today with your word. Leo ninalo neno kwa ajili yako. Leo ninalo neno kwa ajili yako. Leo ninalo neno kwa ajili yako. I have a word for you in the mighty name of Jesus. As long as you have a point of your need, receive your breakthrough. Receive your breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa testimony yangu nyingine. Nilikuwa naomba nikiwa nimeshika ramani ya dunia. Back then. Nasema Mungu, I will travel. Sasa nilikuwa nalala chumba kimoja na kaka yangu, akiamka ananicheka ananiambia, mtumishi vipi? Au ndio ile wanasemaga you running crazy imeanza. I don't have a passport.
I don't have anything. I don't have any connection. I don't have any connection. Lakini ni Mungu alinipa a seed kwamba anza kudeclare utasafiri. Anza kutangaza utasafiri. Nikiangalia nyumbani kwetu sina hata mjomba ambaye labda anaishi nje. Wako Kahama na Dar es Salaam, nje wapi? Si kila mtu anajua familia aliyotokea jamani. Wewe kama na maisha unaweza kuwa pia na ndugu yako kwa nje ya nchi lakini hana msaada wowote. Ngoma draw tu hapo. Sasa nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Nazungumzia mambo ya mwaka 2008 na 7, 2008, 2007. I'm praying. Yani neno akinipa Mungu neno nasema yes, hii ni point of my need. Na siku zote unapokuwa na mbegu usiangalie situation. Mazingira waga hayajawahi kusupport. Na mazingira yakisupport amna Mungu hapo. Mungu anapotaka afanye kitu kwa mara ya kwanza, mazingira waga ya support. Inapokuja kwa mara ya pili, mazingira yanaweza akasupport. Sababu tayari ameshakupa hiyo njia. Na listen to me, usisahau neno hili. Anapokupa mbegu, unapokuwa na mbegu, maana yake amekupa mwaliko. Mwambie jirani yako nilichosema. My teaching today is very simple. Haya utashinda kuyashika kweli hapo? Kwani nimeongea kwa habari ya mzimu hapo? Unapokuwa na mbegu, huo ni mwaliko. Hivi leo papale ukinipa mwaliko, sawa eh? Ukinipa nini? Mwaliko kwamba tuwe na meet na breakfast. Hivi nikija pale kwenye mwaliko, kama umenipa mwaliko kwamba nakulipia chai na breakfast, ni jukumu langu naweza kukuangalia umeagizia nini ndo niagizie. Naagizia kile point of my need. Kama nataka supu ya uyoga nachagua pale. Na kama pocket yako haijatosha ndo utajua wewe. Hallelujah. Na kijana wangu mmoja alimtoa binti kideti. Binti naye akachagua eneo, mwanangu ananicheka ananiambia mzee nimebanwa hapa, naona bili ni kubwa. Nikamwambia na simu yako napokea Tigo Pesa au M-Pesa. Mwanangu ngoja nikufichie aibu hii. Usije ukaenda kutangaza kwenye Nipashe. Lakini nikamwambia huyo ni level yako kweli huyo? Kwa sababu angekuwa ni level yako angechagua vitu ambavyo viko kwenye pocket. Kuna vitu vingine huhitaji umuulize sana Mungu. Ni mazingira tu yanakwambia huyu ndiye au huyu siye. Baada ya mwezi akaniambia, baba, ule uhusiano huja work out. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me. When you have, unapokuwa na mbegu ya kuolewa, unapokutana na mtu ambaye ana mbegu ya uoaji wa kweli, kuna vitu vitabalance. Kwa sababu hiyo mbegu ni mwaliko. Lakini ukiona tofauti, aendelea tu kumwambia Mungu na huinulia macho ya. Praise the Lord. Nikamwokoa kijana wangu, ngoja nikuokoe usije kadhalilika hapo. Usije kadhalilika hapo. Sasa mbegu inakupa nini? Mwaliko. Kwa hiyo nikaa natamka, I'm telling you. 2016 nikapata neno mwanzoni mwa mwaka. Nikaanza kudeclare a point of my need. A point of my need. I'm telling you, out from nowhere. Kuna mtu mmoja akanitest akaniambia, John, bado unahubiri vijijini? Swali lake la kwanza. La pili akaniambia kwenye Messenger, ninaomba your number. Alafu tutafutwa. Huyo mtu yuko Marekani. Nikatafutwa. Nikapata invitation yangu ya mara ya kwanza ya kwenda wapi? Marekani. Sasa mke wangu nisaidie yule pale. Sikulala. Kila mtu anakupa experience ya interview ya wapi? Ya Marekani. Nikakusanya hati za nyumba, vyeti si vya ndoa na nini. I'm telling you, kuna advantage ya ukiwa na mbegu. Alafu Mungu akatamka neno katika hiyo mbegu. Nimeenda kwenye interview. Na interview za asubuhi za Marekani jua una probability. Za mchana unaenda kuchukua tu. Nafika, yule jamaa tu aliniuliza, are you a Pentecostal pastor?
Nikamwambia exactly. Akaniambia come to collect your visa. Full stop. Na kwenye details zangu sikuandika pastor. Na nilipoenda Marekani pakawa is our another home. Mungu akawa ashaandaa watu. Ashaandaa watu, ashaandaa watu, ashaandaa watu. Listen to me very careful. It may be tuko mwanzo wa mwaka and you have a point of your need. Jua huo ni mwaliko. Mazingira yasikubabaishe, mazingira yasikusumbue. You have to believe that the point of your need. You have to believe that the point of your need. Sina mjomba Marekani, but I have people. Hata niseme saizi tunatoka, tunaenda kuvisit, we have people. Hawa watu walikujaje? Hawa watu walikujaje? Oh, kwani wangapi wenye upako zaidi yangu? Si wako wengi. Lakini kwenye ile familia, kwa nini wanitambue mimi tu? Kwa nini wanitambue mimi tu? Na unataka kujua mahali una watu, unaweza hata ukamrecommend mtu akaenda akapokelewa akapewa heshima ile ile unaopewa wewe. That the sign ya kwamba hiyo kitu haijazaliwa out from nowhere. Mwambie jirani yako una mbegu. Ngoja nikusomee neno hili and then I'll speak a word. Oh, mashandaraba. Zaburi 107 mstari wa 20.
Kitabu cha Zaburi 107 na mstari wake wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao.
Biblia inasema ulituma neno lake. Ulituma, anafanyaje? Anafanyaje?
Waponya, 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 waponya.
Anafanyaje? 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 Ulituma neno lake. Listen to me very careful. Ulituma neno lake. Anapolituma neno, maana yake neno, listen to me, ukiwa una mbegu, neno linapotamkwa linakuja kwa ajili ya uponyaji. Maana yake ni kuna kitu ambacho ulitakiwa uwe nacho kikawa kishaharibika. Kwa neno linapokuja linakuja kwa ajili ya kuponya. One day nimetoka ofisini, I was very tired here. Nafika tu nyumbani, nikamkumbuka one of my friend, nikampigia akaniambia tuko Aga Khan. Listen to me, tuko wapi? Aga Khan. Lakini ndani yangu nilikuwa nahitaji divine helper kwenye one of the project. Nahitaji nini? Hiyo ndo mbegu nilio nayo. Kwa hiyo natoka ofisini na declare tu kwamba wherever you are my divine helper. Pua yako ilipo na ya kwangu harufu zikutane. Moyo wako ulipo na wa kwangu viunganike. Kwa hiyo akaniambia, nikapigia tu kwa ajili ya kitu kingine. Akaniambia niko Aga Khan. Nimekutafuta kweli. Nikamwambia maybe kweli, maana leo nilikuwa na foleni ya watu wengi na waona wa Kristo kanisani. Nikamwambia imekuwaje? Akaniambia ndio tunaandaliwa kuingia theater. Nikamwambia I'm coming. Kweli? Nikamwambia mimi naenda tu. Wapi hiyo? Ningesema mwili wangu umechoka. Basi nikajikuta wakati nenda naomba sana. Lakini mbona simwombei mgonjwa? Kwa sababu listen, kuna vitu vingine hauendi kuomba kwa sababu umetoka kwenye vitu vingine vinafanyika because of network. Spiritual network. Bwana Yesu asifiwe. Nikakanyaga Aga Khan. Nilipofika Aga Khan nikasema sipaki kule. Nikafika pale nikamwambia mlinzi, viongozi tunapaki wapi? Ajionavyo mtu nafsini mwake. Kama ukiendaga mahali unajiweka tu hivi, wewe jiweke tu. Mimi wherever I go mahali. Na nikisikia nikisema sitaki usumbufu wa parking, namuuliza tu mlinzi, viongozi tunapaki wapi? Shughuli imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nimeshuka na kaptula na mlinzi aliangalia tu. Nikasema akinipiga swali namwambia viongozi jioni hawajibanibani, siku nzima wamejibana. Kwa nikashuka, tukaenda.
Nikaenda juu, tukafika, nikaenda nikamwekea mkono. Nikamwambia shemeji, it is done. Tukarudi, tukaanza story sasa. Unaona eh? Mara tukaagizia sika babu za KT pale, tukaanza kula, tunapiga story. Akakani pale. Ghafla out from nowhere kuna mtu akatokea. Listen to me. Alipotokea yule mtu tukaanza naye mazungumzo. Ghafla kuna kitu nikakiquestion. Nikakiona anakijibu. Listen to me. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kuwa your divine helper. Ukitaka kusikia divine helper wako ametunda nyusi kama anaelekea Gongo la Mboto wakati anaelekea Kisarawe, utateseka. Ukitaka usubirie divine helper wako anukia perfume, utateseka. Divine helper ni mtu yoyote ambaye Mungu anamwachilia according to your need. Yule mtu amekuwa msaidizi mkubwa sana. Kwa alipokuja tukaanza mazungumzo. Tulipoanza mazungumzo nikamwambia Rafu, nikamwambia wewe kuna mandoto yanakutesa ya kwenu. Umejuaje? Nikamwambia let me pray for you. Akaniambia yani fulani akikutana na wewe Mr. John. Nikamwambia nani? Nikamwambia no problem. No, nikamwambia even tomorrow in the morning. Kwa nini jipandishe matawi? Even tomorrow in the morning. Akanipa hiyo connection. Listen to me. It was a point of my need. Point, ili point of your need iweze kukutana neno, inahitajika faith. Na imani is an action. Imani ili itwe imani lazima iwe na hatua. Mwaka huu badilisha mfumo wako kufikiri kwenye kichwa chako. Yanawaingia? Yanawaingia? Sasa nikisema tu I pray for your wife, operation ifanyike vizuri, alafu ningetulia pale na kuambia ile connection singefanyaje? Listen to me jamani. Hata tunapoambiwa ni mwaka wa grace, ni mwaka wa neema, sio kwamba tutakunja nne pap hela zije. Thubutu. Thubutu yako. Eti tumekaa namna hii tu, hivi tu namna hii, na unasubiri kuolewa wakati kinywa chako kina maneno ya ovyo, una gubu, na hata huwa mwanamke mwenye gubu. Lakini when you have a point of need, inakushape. Listen to me, a point of the need inakushape. You want to be a billionaire, inakushape. Hata ukiwa na shilingi 6,000 utasema 6,000 nitakunywa cappuccino, nitakunywa chai. Unaenda mahali ambako wanakaa mabilionea, hauendi tu kukaa Dubai chipsi. Unasema nataka niwe director. Ingia online, tafuta vikao vya madirector, tafuta zile breakfast ya madirector, lipia, go there. Listen to me. Listen to me. Hakuna kinachobadilika. Mwaka ni ule until you decide. Mpaka utakapoamua. Unataka kuwa na kampuni, uonekanike wa maana. Tafuta conference za watu wenye makampuni. Inawezekana wakakusanyika watu 10,000, lakini peke yako. Praise the Lord. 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 So weka tuna Biblia yako, niacheni niende. Bwana Yesu asifiwe. Listen, you need a work. Unahitaji kazi. Una rafiki yako anafanya kazi mahali mjini. Anza kuvaa kama mtu anayefanya kazi. Wewe kama unataka kuvaa kazi za tai, vaa tai yako, nyanyuka, mpigie huko ofisini na kuja lunch time. Na ng'ang'ania akupeleke paka ofisini kwake kule. So you have a point of the need. Alafu kile ulichokisomea unamwambia hivi watu waliosomea kitu fulani wako wapi? You go there. Unaangalia, unasalimia, una smile. Unaondoka, unasema Father Lord, it is done. It is done. Alafu si tukija kanisani tunasema I speak work, I speak money, I lead the work, naachilia kazi. Tayari you have a point to the need. What if rafiki yako akaulizwa na mwenzake, hivi yule mtu uliokuja naye siku ile hawezi akatuassist hata kwa contract ya miezi mitatu, hawezi akaja akajitolea. Ndivyo vitu vinavyozaliwa and not sitting down. Usingizi uliowahi kumsaidia mtu ni ule wa Ibrahim peke yake.
Ambao alilala akaoneshwa habari ya Israel. Watakaa utumwani miaka fulani, na baada ya hiyo miaka watatoka wapi? Utumwani. Wewe usingizi wako toka umelala umekusaidia nini? Haleluya! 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 Ulituma neno lake kwa ajili ya kuponya. Ulituma neno lake kuwatoa watu kwenye maangamizo. 2024, have the point of your need. Kuwa na mbegu yako ya uhitaji. Mwambie mwenzako umeelewa. Mwambie umeelewa. Mungu naomba kiwanja. Mungu naomba kiwanja. Baba nipe kiwanja nijenge. Baba nipe kiwanja nijenge. Unaomba Mungu nipe kiwanja nijenge. Mungu nipe kiwanja nijenge. Wewe unaomba, hauna a point of the need. Ukiwa na point of the need, utaenda specific kwenye engo ambayo ikiguswa kuna kitu kinatokea. Naposema a point of need, napozungumza mbegu, ni kuwa na eneo ambalo neno likienda linazalisha matokeo. Mwambie jirani yako umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Wewe unataka kuwa bilionea. Nenda Kempinski, sijui nini Hyatt. Nenda, soda ni 2000 sio 5000. Nenda pale, agizia moja. Kwani kuna mtu anakufuatilia unafanya nini? Tena nyinyi wasomi, nenda na laptop lako, na laptop. Fungua tu pale wewe. Hata kama hamna chochote unachofanya, fungua tu. Sit there. Under business card yako, go and sit there prophetically. Kwa sababu you have a point of the need. Wakapo wanaelewa pakapo. I remember nilikuwa naenda airport ile ya Tanzania ya pale. Nakaa pale, naenda kukaa sehemu ya watu kuondokea dakika 30 na meditate a point of my need. One day I'll travel. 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 Siku moja nitasafiri. Siku moja nitasafiri. Siku moja nitasafiri. Na kipindi kwa airport iko hii. Nikitoka hapo naenda kwenye arrival. One day nitakuja kupokelewa. One day nitakuja kupokelewa. One day nitakuja kupokelewa. That's the point of my need. Today I'm traveling. Last nasafiri. Ruma kinaambia Dodoma mkutano, hawanipandishi basi, nakula ndege. Dakika yani nalala Dodoma unachati paka unafika tu. Ndege inapotea kidogo hewani unashuka na umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, what your point of your need? Muulize jirani yako, point of your need ni nini? Mbegu yako, wewe umgeukie, muulize, mwambie shida yako na mambo mengi umeyajaza, but you have to lazima uwe specific. Mgeukie jirani yako, mwambie lazima uwe specific. Mwambie lazima uwe specific. I'm telling you, kwa mtu ambaye amenielewa leo, within 5 minutes nitakaporelease the word, you take it. Mjadili na jirani yako, mwambie what's your point of your need? Mwambie una maombi 30. Au 30 unapeleka wapi? Mwaka ujao na miezi 12. Mwaka ujao na miezi mingapi? Let me tell you something. Let me tell you something. Unajua anaposema a seed, unaweza ukawa una seed, seed ipi? Labda kumiliki. Kumbe katika mbegu ya kumiliki ndio itainua uchumi wako, ndio itakufungulia milango, ndio itakupa divine helper. Neno moja tu, kufanyaje? Kumiliki. Sasa nataka kumiliki, nataka kujenga, nataka kununua gari, nataka Mungu anasema huyu mtu mbona hana mipango? Mungu mwenyewe ni Mungu wa mipango wewe. Hebu talk to your neighbor, talk to your neighbor. I have one friend, I have one son of mine. Tukaanza vizuri na program. Baadaye tu ananiambia baba nataka kujua. Nikamwambia sasa ujue uende wapi? Nikamwambia ujue tena, kama Tanzania, nikamwambia unajua mimi nikishakuwa rais, namwambia hivyo, nikishakuwa ndo utakuja kunisimamia kitengo fulani very sensitive. Anacheka tu. That's the point of my need. Hata nisipokuwa mimi rais, watoto wangu mmoja atakuja kuwa rais. That's the point of my need.
Amen.
That's the point of That's the point of Si ndio jamani?
Your need. Your need.
Wewe kama unaogopaga watakuroga kusema point of your need, wewe tu. Mimi siogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa nasafiri na Pastor Bea na South Africa. Nikatoka nikampigia, nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko sehemu fulani kwenye msiba. Nikamwambia drive. Nasafiri leo. Drive. Come. Akaja. Nikamwambia kaa kwenye kiti changu. Nikachukua bendera ya Tanzania. Nikamvalisha. And then I speak a word. I speak a word. Nikatamka neno. Alilia sana. Akashuka akashika miguu yangu. Nikamwambia don't worry. Nikamkalisha tena. Nikatamka neno. Listen to me. Nikamwambia jana nilivyokugombeza usijiue. Ndani yako ukawa unasema kwa nini nisipelekwe hata kuwa mwakilishi nje ya nchi? Nitoke hapa. Nikamwambia hiyo ndio point of your need ambayo nimeiona kwako. Nikiwa South Africa akaniambia Father, it is done. Maana yake the miracle imetokea. Wakati huo tunazungumza mazingira hayaruhusu, ila neno linaruhusu. Ndio maana anasema yeye ulituma neno lake. Acha kuwa na mbolea. Acha kuwa na mbolea. Shida yako umejaza mbolea nyingi kwenye mwaka huu. Yaani tayari tumeanza mwaka tayari una mbolea Januari tayari. No, have a seed. Mwambie jirani yako kuwa na mbegu. Kuwa na mbegu. Hem, jadili na jirani yako. I want to speak a word right now. Jadili na jirani yako. Mnanielewa lakini? My prayer today is very simple. Mafundisho yangu leo ni very very simple. Wala sijazungumzia mizimu, lakini siwezi kuvumilia mpaka nimalize ibada sijaikemea. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor. Ongea jirani yako, mwambie una mbegu. Ulituma neno lake ili kuponya. Unajua Mungu kupitia neno lake anapokutana na hitaji lako. Hitaji lipi? Nataka mtoto. Unapoenda kupima ukakuta una mimba, tayari amekuponya na maumivu ya kutokuwa na mtoto. Hitaji lako ni lipi? I need a work. Nahitaji kazi. Kwa neno linapoachiliwa ukapata kazi, anakuwa amekuponya. Let me tell you something. Ndio maana Mungu alitupa amen in the house of the Lord, ya kwamba na iwe hivyo. Amen, it is amen wherever you go. Kwa hiyo unaposikia neno in the house of the Lord, respond it amen. Umeingia kanisani umekuta praise and worship, wanasema leo ni siku yako, sema amen, amen. Usiseme pastor bado hajaja. Umefika kanisani unapenda kukaa backbencher, wazee wa kanisa wanakuambia kakae mbele, sema amen. Sema Mungu humtoa mnyonge nyuma na kumweka mbele, humtoa mnyonge. Sasa umeambiwa kaa mbele, unakunja uso. You disconnect yourself with your miracle. Badilika 2024. I remember one day nilienda mahali hapa hapa Dar es Salaam mwaka 2005, kulikuwa kuna conference kubwa sana. Nikaenda kumwambia ndugu yangu mmoja, nikamwambia wiki hii nitume sana nikakubebea mizigo yako Kariakoo, kwa sababu I need money. Niende kwenye ile conference ina wiki inayokuja. Kwa wiki nzima ananituma tukwenda Samiro pale Kongo kununua madawa ya famasi yake. Nabeba kwenye kichwa, nikirudi ananipa chapaa, naweka sadaka, naweka nauli, naweka sadaka, naweka nauli. Ikafika kwenye conference nikawa naenda mapema sana, kwa sababu mapema nikifika na panga. Alafu sasa unajua ukishafika mahali mapema, hata wale watenda kazi wakija wanakuangalia kwa uoga kidogo. Nikapewa beji. Sina training yoyote ya kuwa mtenda kazi, lakini I don't care about that. Sasa wakasema, nikamwambia jamani, kwa ajili ya usalama tuhakikishe kwenye kila line anakaa mtenda kazi. Kwenye kila line anakaa mtenda kazi. Wakasema uliyetoa wazo utakaa line ya mbele mstari wa kwanza.
Hallelujah! Tumetoka mbali, I'm telling you, I'm telling you. We have the history behind. Nakwambia amekuja tu yule pastor. Akasema, young man, come here. Nikakimbia. Suruali ikatatuka, nikajikaza. Nimekwambia, when you have the point of need, mazingira wake hayafanyaje? Eh? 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 Akasema, ninaona I see greatness, greatness, greatness. Naona ukuu tayari nishazama. Akaniombea, akaniombea, akaniombea. Conference yote nilikuwa nakaa mbele. Wala nilikuwa sifanyi tena ushering. Maana washapewa tangazo, huyu mtu ana ukuu ndani yake. Mwambie jirani yako, you are lazima uwe na a point of the need. Hata kama hajui Kiingereza hiki, mwambie tu a point of your need. Mwambie what's your point of your need? Biblia inasema akaambiwa unaenda kufa. Alipoambiwa Hezekia unaenda kufa, Hezekia aligeukia ukuta. Kwa nini aligeukia ukuta? Alikuwa na point of the need ya karabasataya. Mungu akamwambia nitakuongezea miaka. Mungu akamwambia nitakubadilishia historia. Mungu akamwambia nitakupa kivuli. Na mimi nimetumwa siku ya leo ya kwamba you have a point of the need. You have a point of your need. What's your point of your need? Once you have the point of your need, something must take over. Something must take over. When you have the point of your need, something must take over. Something must take over. Once you have the point of your need, you have to receive your miracle. You have to receive your miracle. Once you have the point of your need, something must take over. Something must take over. What's your point of your need? What's your point of your need? What's your point of your need? Once you have the point of your need, something must take over. Once you have the point of your need, something must take over. Something must take over. What's your point of your need? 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 Once you have the point of your need, something must take over. Something must take over. I'm here to change your history. I'm here to change your history. We are coming to the church, our life to change. We are coming to change, to have the better tomorrow. We are coming to change. I want our life to change. Praise and worship. What's your point of your need? What's the point of your need? Kwenye kumtumikia Mungu mwaka huu. If you have the point of your need, kwenye kumtumikia Mungu mwaka huu, I release power. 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 I release power, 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 power. When you come to the church, you come to meet God. Hauji kukutana na mtu yoyote. When you come to church, you come to receive your miracle. When you come to church, you come to receive your miracle. When you come to church, you come to receive the breakthrough. When you come to church, you come to change your history. When you come to church, when you come to church, something must take over. Something must take over. Something must take over. Aiye, nasikia hii ndani yangu. Kuna watu 50 humu ndani. Na nitakapoenda kutamka hili neno, humu ndani patageuka kuwa kelele. Kuna watu 50 wanachokitamani mwaka huu. Wakati nafundisha akasema, Mungu, give me the voice. Give me the voice of authority. Nipe sauti yenye mamlaka. Hawa watu 50 nao wazungumza, kuna nguvu inatoka hapa kwangu, inaenda kwenye vinywa vyao, inaenda kwenye vinywa vyao.
Receive the word of voice. Receive the voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice. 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 Wasaidieni hao. Receive the voice. Receive the voice. Receive the voice. Ninaona 15 wameajiliwa kwenye kitengo cha fedha. Ninaona 15 wanataka kuhama levels. Wanataka kuhama levels. La patakata tekatarapota la ba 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 ba. Receive the voice. Receive the voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice. Receive the voice. Receive the voice. Dunia haitakuheshimu kwa kuwa na maombi mengi. Dunia itakuheshimu pale neno la Mungu linapokutana mbegu yako. Dunia haitakuheshimu kwa sababu you have a lot of words. Dunia haitakuheshimu. Dunia haitakutambua. Nisikilizeni kanisa, dunia itatutambua ya kwamba we are fasting a lot. Itatutambua pale ambako we have the point of the need na tukafunga kwa Mungu kwa sababu we have the point of the need. Hapo ndipo dunia inatutambua. Hapo ndipo dunia itatuelewa. Laposakata raposakapa kitarabasataya. Kuna watu Mungu anawapa sauti. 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 Receive the voice. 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 Mara ya tatu Mungu anamaliza kuwagusa vinywa vyao tena kwa makaa ya moto, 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 tena kwa makaa ya moto. Nasikia jina Maimuna, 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 Jarabosa, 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 Jarabosa. Receive the voice, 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 receive the voice. This side, upande huu kuna watu sita, kuna watu sita Mungu anakubadilishia kiti. Hawa sita na wazungumza, utakachokisikia ndani yako ni moto unapita kwenye nyayo zako. Utashindwa kukaa kwenye iko kiti. Utashindwa kukaa kwenye iko kiti. And after today, after today, after today, after today, after today, your history inabadilika in the mighty name of Jesus. Mungu anakubadilishia kiti. Mungu anakubadilishia kiti in the mighty name of Jesus. I speak a word, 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 I speak a word. Kuna watu mwaka huu lazima wabebe mimba za watoto biological, biological, in the mighty name of Jesus. Na kuna mtu hitaji lako ni mtoto wa kike, hitaji lako ni mtoto wa kike.
Na kuna mwingine Mungu ananiambia, Mungu hatakupa mtoto wa kike kwa sababu ya vita ulionayo ya tumbo la uzazi. Anakupa uzao wa kiume ambao umebeba apostolic, umebeba upako wa kitume ili uweze kufyeka kila uharibifu uliowekwa. Ninaita hayo matumbo ya uzazi ambayo kuna point of the need, ambayo kuna point of the need, matumbo ya uzazi yanayopaswa kuwabeba wakina John, yanayopaswa kuwabeba wakina Sanibera. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. A point of your need, a point of your need. Hitaji lako ni kuzaa, hitaji lako ni kuzaa. Receive, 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 receive. Kuna wasichana hauna baba. Now you have been through a lot kwenye mahusiano. Hata mwaka huu haujaweka hilo ombi la kuolewa kuwa priority kwako. Lakini Mungu ananiambia ulikuwa nadhani kila unayekutana naye atakupa shoulder like your father, kwa sababu you used to be very close to your father. Ulikuwa uko karibu sana baba yako. Mungu ananiambia nitangaze harusi yako mwezi wa 6. Nitangaze harusi yako mwezi wa 6, na familia unayoenda itaondoa maumivu yote ya kukosa family, ya kukosa familia. Receive your marriage, receive your marriage, receive your marriage, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Kuna mtu umeacha kuombea ongezeko lako la biashara au kazi kwa muda mrefu, lakini katika ulimwengu wa roho ninaona barua inasomwa alafu jina limekatwa likaandikwa tena. Mungu ananiambia hii ndio point of the need kwake, kwa habari ya maandishi ndani ya mwaka huu yasiwe kinyume na yeye. Na mimi in the mighty name of Jesus natangazia kila andishi itakalokuja kwako liwe on your side, liwe on your side, liwe on your side, liwe on your side, liwe on your side. Mungu ananiambia kuna watu we sowed a seed of prayer. We saw them having a seed of the need. Bila kuwa na mbegu ya uhitaji ambao lazima wapewe the anointing, upako, hawataweza kuvuka kwa sababu yaliyo mbele yao ni makubwa sana, yanahitaji the power. Hao wanaowazungumza, wengine ndani yako unasikia hali ya kukaukiwa kabisa, wengine umeona rabazata ya bashanda rabata, na hata ndani yako unajijua kabisa, we sought the anointing, we sought the power, sitaweza ku cross over. Wherever you are, stand up. Uko kwenye viti, walioko kwenye viti, I'm going to release the power. I'm going to release the power. I'm going to release the power. Nyosha mkono wako wa kulia. I'm going to release the power. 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 No matter I have been through a lot, nikapata hizi nguvu. No matter I've been through a lot, but my assignment is to release. Is to release. Is to release. Katarata. Terabasakataya. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Nitahesabu mpaka 3. Utachukua mkono wako utaweka kwenye kifua. Hautaweza kuhandle. Hautaweza. The power. The power. Nguvu ya ibada. Nguvu ya ibada. Weka mkono kwako kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Touch, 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 touch. This side, touch. Receive the power. Receive the power.
Nisikilize, mbele yako uko mlima, mbele yako uko mlima. Haujui ni mwezi wa kwanza, haujui ni mwezi wa pili, haujui ni mwezi wa tatu, haujui ni mwezi wa nne, haujui ni mwezi wa tano, haujui ni mwezi wa sita, haujui ni mwezi wa saba, haujui ni mwezi wa nane, haujui ni mwezi wa tisa, haujui ni mwezi wa 10, haujui ni mwezi wa 11, haujui ni mwezi wa 12, lakini mbele yako uko mlima. Sikia neno la Bwana. Yeye ulituma neno lake, na mimi nalituma neno linaitwa fire, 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 fire. Nalituma hilo neno litangulie mbele yako. Rakatakapa raposokota. Watakapotarajia unalia, hawatakuona unalia. Watakapotarajia unaomboleza, hawatakuona unaomboleza. I speak labo soko tika masa laba da da bada in the mighty name of Jesus. Napita haraka kuweka mkono wangu. Have the point of the need. Have the point of the need. Na dakika kama 15 za kupita. Have the point of the need. Have a point of your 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 need. Have a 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 need, my mother. Have a need. Have a need. Have a need. Have a need. What's your need? What's your need? Promotion. Kusipitika. What's your need? What's your need? Nyinyi mkichelewa kupanga mnanichelewesha, alafu tunawafokea. Pangeni haraka haraka. Yes. Yes.
Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi.
I bless your name. I bless your name.
Roho yangu ya kusifu, ewe mfalme,
Go higher, go higher, go higher. I bless your name. Go higher. I bless your family.
kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka.
Yes, go higher.
Nani atayesimama mbele zako?
Go higher, my son. Go higher. Go higher. Go higher. Go higher.
Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi.
Go higher. Go higher. Go higher.
Roho yangu ya kusifu, ewe mfalme,
What's your point of your need? Nini mbegu yako? Speak out.
kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka.
Hata baada ya kukuwekea mkono, endelea. Speak a word. Nikishakuwekea mkono, andaa sadaka yako ya fungu la 10, sadaka yako ya shukrani.
Nani atayesimama mbele zako?
Come.
Sijaona, sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu, ewe mfalme, kwa jina lako, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Oh, sijaona kama wewe,
What's the point of your need?
Muumbaji wa mbingu na nchi,
This power is going straight to the point of your need.
roho yangu yakusifu ewe Mfalme,
This power is going straight to the point of your need.
kwa jina lako
This power I promote you.
mabaya yote, nani atayesimama mbele zako? Umoja, umoja tangu mwanzo unapita, maarifa yako ni makubwa, kimbilio la vizazi,
What's the point of your need? Go higher, go far.
sijaona
What's the point of your need, church? What the point of your need?
nguvu zako Bwana zinatisha.
What the point of your need? What the point of your need?
Wow, kimbilio sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana
Jesus. What's the point of your need? I bless you.
zinatisha.
I bless you.
Bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako kuu, muumbaji wa vyote Bwana, nini
I bless you. Receive a good marriage.
lililo gumu kwako? Yote unaweza,
What's your need?
muumbaji wa vyote.
Receive it.
Oh, bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako, muumbaji wa vyote Bwana, ni nini, nini Bwana wangu lililo ngumu kwako?
Receive it.
Yote unaweza. Inua mikono yako Bwana, mwambie pokea utukufu. Pokea, pokea utukufu na sifa zote.
Bade, bade.
Bwana, pokea, pokea utukufu na sifa zote.
I bless you, sir.
Bwana, pokea, yeah, pokea, yeah.
I bless you. I bless
Utukufu na heshima na sifa zote.
you. What's the point of your need?
Baba, pokea Yesu,
What's your point of your need?
pokea Yesu
What's your point of your need? What's the point of your need?
utukufu, yeah, na sifa zote. Bwana, pokea. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
I bless you. I bless you.
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
I bless you.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Go.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Speak out your mbegu. Itamke mbegu yako hata baada ya kuwekewa mkono. Itamke hiyo mbegu. The power is here. What's the point of your need?
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
What's your point of your need? This year we need more power of God. We need power of God.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo Hajawahi kunichoka.
What's the point of your need?
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu.
Yeye alinipenda, alikuja kwangu. I was nobody.
Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi.
Yesu ulinipenda wa kwanza.
Upendo wake Yesu wanishangaza. Kuna yule, si kwa ajili ya mali, alinipenda
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
akanionyesha upendo
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
ambao sija huyu halali.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi
Oh,
What's your point of your need?
yes,
kunichoka.
What's the point of your need?
sikumtafuta
May this power meet your point of your need.
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu.
Yes.
ye Baba,
Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu
makosa yangu
My brother,
alinipenda wa kwanza, nikamwamini
alinipenda wa kwanza, nikamwamini,
this year go higher.
yeye, kanisamehe dhambi.
kanisamehe dhambi. Upendo wake.
Upendo wake Yesu wanishangaza,
Inua mikono yako tuimbe wote, mwambie Bwana tena. Sikumtafuta,
I bless you more.
sikumtafuta,
Go higher.
ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi,
ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi.
Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Upendo wake Yesu.
Upendo wake Yesu wanishangaza.
Inua sauti yako, mwambie Bwana, wanishangaza. Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
huyu Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
sina mwingine kama wewe,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
rafiki mwema.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu, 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 huyu Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, oh.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu, ninakupenda, ninakupenda Baba, ninakupenda Baba, yeah. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Have it all. Have it all. Have it all. Have it all. Have it. What's your need? Nini hitaji la moyo wako? For 2024. For 2024. For 2024. What's your need for 2024? We are coming to church to be better than yesterday, to be better last than year.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu ni mkuu sana, unaye Mungu uweza wa yote.
Go. Now, bariki. Have it all. Mwanangu.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu ni mkuu
Mwisho. Alhamisi
Mungu niweza, sema moyo wangu,
Moyo wangu usilie tena,
moyo wangu
moyo wangu usibabaike,
naye, oh, naye Mungu,
naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza
sema moyo wangu
moyo wangu usilie tena, moyo wangu
usilie tena, moyo
Nobody.
usibabaike,
naye Mungu, oh, naye
naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza
yeah, kaingie
aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
kanipa kutulia, yeah. Kaingie
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
kanipa kutulia. Oh, ninajua shida zako,
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
mimi nitazitatua.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Oh, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila Yesu, bila
Watenda kazi, watenda kazi. Pangeni mstari.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yesu, bila Yesu, se kaingie
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
kanipa, kaniambia ewe mwana wa, oh, kaingie,
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
oh, ya Baba, yeah, ninajua shida zako,
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
mimi nitazitatua.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Oh, ninajua shida zako, yeah.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila Yesu, bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
ndani ya Kristo nimeweka,
Tumaini langu
sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka,
Tumaini langu
sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka, sijui bila wewe, bila wewe.
Tumaini langu ningekuwa wapi?
Sema hey Yahweh,
Yawe, wewe ni yote kwangu.
we ni yote, we Yahweh, oh, hey Yahweh,
Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, wewe ni yote kwangu.
hey Yahweh, yeah, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, oh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, oh.
Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, wewe ni yote kwangu. Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, wewe ni yote kwangu. Yawe, ningekuwa wapi?
Yeah.
Listen to me, praise and worship. Yesu alisema very simple word. Wote mje mbele, praise and worship, mkae hapo mbele mnaposimama. Sikizeni watu wa praise and worship. Mungu akawathibitishe. Receive the power. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. If you need money, receive money. If you need marriage, receive marriage. If you need work, receive work. Whatever you need, take it.
Sadaka yako nyosha juu. Speak a word. Speak a word. I give you voice. Kila anayemtumikia Mungu, Mungu mpa sauti. I give you voice. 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 Nyosha mkono wako juu. This year of 2024, hautakosa pesa. Listen to me very careful. Kama umekuwa na point of the need, kama umekuwa na mbegu ya kutaka hela za kigeni, nenda kafungue account ya hela za kigeni. I speak foreign currency. I speak foreign currency. I speak money. I speak money. Receive money. Receive money. Mwaka huu nenda kasafiri. Mataifa yakakupokee. Utazunguka hii dunia mwaka huu. Kama ni kwenye ajira yako, safari za nje ya nchi zitakuja kwako. Kama ni kwenye biashara, go higher. Go higher. Hela ni roho. Money is a spirit. If money is a spirit, if money is a spirit, if money is a spirit, ninakuvusha kwenye mstari kwa kile kiwango ulichozoea kila mwezi. You didn't hear me well. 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 Hujanisikia vizuri. Ninakuvusha kwenye kile kiwango kilichozoeleka. Ninakuvusha kwenye kiwango kilichozoeleka. Ninakuvusha kwenye kiwango kilichozoeleka. Nakuvusha mstari wa pesa. Nakuvusha mstari wa pesa. Receive money. Receive money. Akaunti yako ikapokee pesa. Akaunti yako ikapokee fedha. Akaunti yako ikapokee fedha. Akaunti yako ikapokee fedha. Chochote ambacho utafanya kitakuweka kwenye channel ya kupokea pesa. Chochote utakachokifanya kitakuweka kwenye channel ya kupokea pesa. I open your channels. I open your channels. I open your channels. I open your channels. Toka kwenye 500,000. Toka kwenye milioni, toka kwenye milioni 2, toka kwenye milioni 5, toka kwenye comfortable zone yako ya fedha, toka kwenye comfortable zone yako ya fedha, toka kwenye comfortable zone yako ya mshahara, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Daudi alipomkorofisha Mungu, akatakiwa apewe kiwanja cha bure. Daudi akakataa, akasema I have money. I have money, I have money. Akapima kipimo cha fedha. Na mimi nasema chochote ambacho utahitaji kupurchase, chochote ambacho utahitaji kununua mwaka huu, chochote utakachohitaji kununua mwaka huu, kilichobeba kuacha alama katika mwaka huu, hautakosa pesa ya kununua, hautakosa pesa ya kununua. Receive money, receive money, receive money. Waliokalia hela zako hawatazikalia tena. Waliokalia hela zako hawatazikalia tena. Nani mwenye hela zako? Nani mwenye hela zako? I send the word popote alipo. Natuma neno popote alipo. Natuma neno popote alipo. Yoyote mwenye hela yako, yoyote mwenye fedha yako, iwe ni ajira unatakiwa upewe, wameshika fedha yako, iwe hawajakurudishia, wameshika fedha yako. Receive your money, receive your money.
You need the grace of God this year, but also you need money. Also you need money. Neema ukiweka na pesa, everything is going well. Kila kitu kinaenda vizuri. Listen to me. Mwaka huu hautalia njaa ya pesa. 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 Hautalia njaa ya pesa. In the mighty name of Jesus. Hela zikakufuate popote ulipo. My Bible is well clear. Inasema liko shimo la wachimbao fedha. Na mimi nasema popote kwenye shimo lako lisikunyime fedha. Na huu upako na hii neema sio ya era za chenchi chenchi. Era za chenchi chenchi zina kelele, zinasumbua watu kwa kupiga kelele mpaka wafunike masikio. Lakini era ya noti, kelele yake ni matumizi. Era ya noti, kelele yake ni matumizi. Mungu akupe voice kwenye noti. Mungu akupe voice kwenye noti. Mungu akupe sauti kwenye noti. In the mighty name of Jesus. Mungu akaipokee sadaka yako. Alinde afya yako. Ailinde afya yako. Ailinde afya yako. Ailinde afya yako. Na mimi namaliza kwa kuuliza, what's the point of your need? What's the point of your need? What is the point of your need? That's the biggest question I have today. What's the question of your need? That is the biggest question I have today. Ya kwamba what is the point of your need? What the point of your need in 2024? What is the point of your need in 2024? Dunia ikakupokee. Passport yako ikapate visa. Hautakosa visa. Hautakosa visa. Hautakosa visa. My question today is very simple. My question today is very simple. Kwamba what's your point of your need? What's the point of your need? Mimi ilinigharimu miaka na miaka kujua hilo jambo. Na nilipojua maisha yangu yalibadilika. Sio kwamba sikuwa na upako. Sio kwamba sikuwa na upako. Upako ulikuwepo, ila sikujua nilenge wapi shabaha. Sikujua nilenge wapi shabaha. Yamkini hata wewe today ikawe ni historia yako. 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 Kwa Israel, point of the need kwao ilikuwa ni Elia kujua asemaje kwa Mungu moto ushuke. Elia kuongea maneno mengi sana. Alisema tunaijulikane leo. Maana yake alienda straight kwenye point of the need ya kwamba ni Mungu anataka arudishe heshima iliyokuwa imepotea kwa Israel. Na mimi nasema nenda, ondoka na heshima yako ilikuwa haipo leo. Ondoka na heshima yako ilikuwa haipo leo. Bwana Mungu akubarikie na akulinde katika wiki hii yote. Nenda katembee katika heshima. Mashariki kakuheshimu, magharibi kakuheshimu, kaskazini kakupe heshima, kusini kakupe heshima. What the point of your need? Tembea katika heshima. Wiki hii ikawe ni wiki ya heshima. Wiki hii ikawe ni wiki ya heshima. Wiki hii ikawe ni wiki ya heshima. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Listen to me. Popote palipo na jina lako, I speak light. Popote palipo na jina lako natamka mwangaza. Popote palipo na jina lako natamka mwangaza. Popote palipo na mwangaza naweka jina lako. Taa ikawe kwenye jina lako. Taa ikawe kwenye jina lako. Taa ikawe kwenye jina lako. It means wiki hii nenda ukawe visible. Nenda ukaonekanike. Nenda ukaonekanike. Nenda kaonekanike. Hii wiki nenda kaonekanike. CV yako ikaonekane, career ikaonekane, biashara ikaonekane, ndoa yako ikaonekane, uzao ukaonekane, familia ikaonekane.
Yesu akasema taa inapowashwa haiweki mahali ambako nuru haitaonekana. Nasema katikati ya giza ulokutayarishia, nuru ya Mungu iwe na wewe. Jumatatu mpaka Jumapili, taa ikawe na wewe, taa ikawe na wewe, taa ikawe na wewe, taa ikawe na wewe, taa ikawe na wewe. Malaika wamekaa kwenye main switch. Hakuna giza takalozuia main switch kuzima. Ile taa yako ambayo ikifika tu wakati kitu kifanyike, main switch inapiga short. This week, wiki hii hakuna short yoyote. Hakuna short yoyote. Hakuna short yoyote. Sio kwamba watakujaribu, watakuletea majaribu, lakini nuru itakupitisha katikati yao. Bwana akuinulie uso wake. Bwana akuinulie uso wake. Uso wa Mungu aende pamoja na wewe. Na Mungu akupe amani. Mungu akupe raha. Pokea raha. Pokea raha. Piga kifua chako, sema moyo wangu pokea raha ya Mungu. Pokea raha. Pokea raha. Pokea raha. Pokea raha. Yesu wakati anaingia Yerusalemu aliwekewa nguo, akapita akiwa juu ya mwanapunda. Na hiyo sehemu ukienda Israel ina kama mtelemko. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamka kuanzia leo, telemka kwenye huo mtelemko. Na watakushangilia tu. Watake wasitake watakushangilia. Watakushangilia tu. Watakushangilia tu. Watakushangilia kwa sababu Mungu ameachilia neno lako with the anointing katika hitaji ulionalo, katika mbegu ulionayo, katika mbegu ulionayo, katika mbegu ulionayo. Receive joy, receive joy, receive joy, receive joy. Be protected. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. I speak a grace of all times. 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 I speak a grace, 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 grace of all times. Nakutakia wiki yenye baraka. Naiweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jipige kwenye kifua, sema mwaka huu siendi kwa kubahatisha. Ninayo mbegu. I have the point of the need. Have a good day. Have a good day. I love you all. Have a good day.